Kweli Simba na Yanga wana wivu wa kimaendeleo au wana chuki za kukwamishana, wote tubaki hapa tuchekane?
Yote ni majibu. Yaani wakati mwingine wana wivu wa kimaendeleo, lakini pia wivu wa maendeleo umeambatana na kukwamishana. Nikiwa na maana kwa mfano Young Africa amefika fainali katika michuano hii ya CAF Confederation misimu miwili iliyopita. Simba anapambana kwamba nikifika fainali ama kama sijafika hapo fainali bado nimefeli. Nataka nifike fainali na nimzidi Young Africa. Mimi kumzidi ni kutwaa ubingwa. Hayo ndio yani wanachosema ni kwamba ni mtazamo wa Simba kwamba kama sitofika fainali nitakuwa nimefeli. Lakini wakati huo kwa upande wa Young Africa kumwombea mwenzake kama mimi nimefika fainali yeye achukue kombe kabisa hataki. Lazima anataka afeli hapa mpaka robo fainali ili amwite mwaka robo.
Abaki robo au nusu, yani asifike fainali.
Yani asifike kule kusudi asitibue wala asifikie rekodi. Na kama kuna uwezekano wote wa kukwamisha hilo kwa Young Africa ama kwa Simba, hilo haziti. Lazima atakukwamisha tu kusudi ibaki hapo. Kwa mfano michuano hii iliyofanyika weekend ile, michezo iliyofanyika weekend iliyopita. Unaona furaha Yanga baada ya kukwama kutoingia robo, furaha ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Na maneno kibao kwamba hii kazi na wenyewe, wewe msubiri sijui huko, msubiri na Mungu, msubiri nani? Huku kuna watu mashababi kama sina sisi.
Kwa hiyo gusa achia kwa Wandengereko tu huko.
Kwa Ndengereko huko, Ndengereko kwa Nyangindo huku tunafanya kazi.
Ndio gusa achia inafanya kazi.
Kule mbele kule haifanyi kazi. Umeelewa kama iko? Young Africa ameumia sana. Kaumia kwa mambo mawili. Kamwona mtani wake amepenya katika robo afu amekwama.
Yeye kakwama.
Hilo moja. Na Simba naye ana furaha mbili. Furaha ya kwanza kupenya, alafu furaha ya pili mtani wake amekwama.
Amekwama.
Lakini Young Africa sasa hivi naye ana sasa hivi kama kuvuta ubani, si kufanya kuchoma ubani kwenye robo hapa ishe.
Huyu lazima shughuli ishie hapa hapa.
Alafu na nakwambia Alex kitu kimoja. Simba akiishia robo, furaha Yanga itakuwa kubwa kuliko ile ambayo wao walikuwa na furaha wakati wamekwama. Kwa sababu lile jina la mwaka robo lile
Watalifufua.
mno. Kwa hiyo Simba naye atakataa asiitwe mwaka robo. Lazima aende zaidi hapo. Kwa hiyo namaanisha kwamba of course wanakuwa na wivu wa kwamba hata usajili unaona huyu amechukua jembe hili. Unaona Yanga ameenda kumchukua nani ule Boka katika timu ya Maniema, au ameenda kumchukua nani ule beki wa kushoto nani huyu Valentino Ouma kutoka timu hiyo. Simba ameenda Vita amemchukua nani Mpanzu, Yanga ameenda Vita amemchukua huyu nani Jonathan. Umeelewa? Yaani hata usajili ndio wanavyofanya hivyo. Lakini kukwamishana kupo sana tu. Tumeona tu baadhi ya timu zinachukua zinapokea wageni hapo. Sio watu wanaenda kupokea airport wageni, kumpa michongo, kumpa nini.
Lakini sasa hivi hiyo kidogo imeisha.
Of course imeisha kwa sababu imesema of course, lakini ile katika hali ya kukwamishana. Lakini kumwombea mabaya hiyo ipo.
Kumwombea mwenzako mabaya.
Na kuombea mabaya mwenzako sio haba, adui yako. Lakini katika ntemo of utani kwamba mimi siwezi kusema Simba ishinde ama siwezi kusema Yanga ishinde kwa sababu mimi ni mtani wake of course. Lakini sio na wewe kushiriki kumkwamisha.
Kukwamisha.
Ile ni kitu kibaya sana. Hata Alex mimi na wewe tukiwa na chuki zetu binafsi, nisije kapa kazini nikakukwamisha wewe, mambo yako yaende vibaya. Yaani kwa makusudi nikukwamisha, hapana. Lakini kama ukikwama mimi nitasema family life, mwacha akwame tu. Lolote limkute.
Kweli Simba na Yanga wana wivu wa kimaendeleo au wana chuki za kukwamishana, wote tubaki hapa tuchekane?
Yote ni majibu. Yaani wakati mwingine wana wivu wa kimaendeleo, lakini pia wivu wa maendeleo umeambatana na kukwamishana. Nikiwa na maana kwa mfano Young Africa amefika fainali katika michuano hii ya CAF Confederation misimu miwili iliyopita. Simba anapambana kwamba nikifika fainali ama kama sijafika hapo fainali bado nimefeli. Nataka nifike fainali na nimzidi Young Africa. Mimi kumzidi ni kutwaa ubingwa. Hayo ndio yani wanachosema ni kwamba ni mtazamo wa Simba kwamba kama sitofika fainali nitakuwa nimefeli. Lakini wakati huo kwa upande wa Young Africa kumwombea mwenzake kama mimi nimefika fainali yeye achukue kombe kabisa hataki. Lazima anataka afeli hapa mpaka robo fainali ili amwite mwaka robo.
Abaki robo au nusu, yani asifike fainali.
Yani asifike kule kusudi asitibue wala asifikie rekodi. Na kama kuna uwezekano wote wa kukwamisha hilo kwa Young Africa ama kwa Simba, hilo haziti. Lazima atakukwamisha tu kusudi ibaki hapo. Kwa mfano michuano hii iliyofanyika weekend ile, michezo iliyofanyika weekend iliyopita. Unaona furaha Yanga baada ya kukwama kutoingia robo, furaha ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Na maneno kibao kwamba hii kazi na wenyewe, wewe msubiri sijui huko, msubiri na Mungu, msubiri nani? Huku kuna watu mashababi kama sina sisi.
Kwa hiyo gusa achia kwa Wandengereko tu huko.
Kwa Ndengereko huko, Ndengereko kwa Nyangindo huku tunafanya kazi.
Ndio gusa achia inafanya kazi.
Kule mbele kule haifanyi kazi. Umeelewa kama iko? Young Africa ameumia sana. Kaumia kwa mambo mawili. Kamwona mtani wake amepenya Katika robo afu amekwama.
Yeye kakwama.
Hilo moja. Na Simba naye ana furaha mbili. Furaha ya kwanza kupenya, alafu furaha ya pili mtani wake amekwama.
Amekwama.
Lakini Yanga Africa sasa hivi naye sasa hivi kama kuvuta ubani, sio kufanya kuchoma ubani kwenye robo hapa ishe.
Huyu lazima shughuli ishie hapa hapa.
Alafu na nakwambia Alex kitu kimoja. Simba akiishia robo, furaha Yanga itakuwa kubwa kuliko ile ambayo wao walikuwa na furaha wakati wamekwama. Kwa sababu lile jina la mwaka robo lile
Watalifufua.
mno. Kwa hiyo Simba naye atakataa wasiitu mwaka robo, lazima aende zaidi hapo. Kwa hiyo namaanisha kwamba of course wanakuwa na wivu wa kwamba hata usajili unaona, huyu amechukua jembe hili. Unaona Yanga ameenda kumchukua nani ule Boka katika timu ya Maniema, au ameenda kumchukua nani ule beki wa kushoto nani huyu Valentino Ouma kutoka timu hiyo. Simba ameenda Vita amemchukua nani Mpanzu, Yanga ameenda Vita amemchukua huyu nani Jonathan. Umeelewa? Yaani hata usajili ndio wanavyofanya hivyo. Lakini kukwamishana kupo sana tu. Tumeona tu baadhi ya timu zinachukua zinapokea wageni hapo. Unaona watu wanaenda kupokea airport wageni, kumpa michongo, kumpa nini.
Lakini sasa hivi hiyo kidogo imeisha.
Of course imeisha kwa sababu imesema of course, lakini ile katika hali ya kukwamishana. Lakini Kumwombea mabaya hiyo ipo.
Kumwombea mwenzako mabaya.
Na kuombea mabaya mwenzako sio haba, adui yako. Lakini katika ntemo of utani kwamba mimi siwezi kusema Simba ishinde ama siwezi kusema Yanga ishinde kwa sababu mimi ni mtani wake of course. Lakini sio na wewe kushiriki kumkwamisha.
Kukwamisha.
Ile ni kitu kibaya sana. Hata Alex mimi na wewe tukiwa na chuki zetu binafsi, nisije kapa kazini nikakukwamisha wewe, mambo yako yaende vibaya. Yaani kwa makusudi nikukwamisha, hapana. Lakini kama ukikwama mimi nitasema family life, mwacha akwame tu. Lolote limkute.
Kweli Simba na Yanga wana wivu wa kimaendeleo au wana chuki za kukwamishana wote tubaki hapa tuchekane?
Yote ni majibu. Yaani wakati mwingine wana wivu wa kimaendeleo, lakini pia wivu wa maendeleo umeambatana na kukwamishana. Nikiwa na maana kwa mfano Young Africa amefika finali katika michuano hii ya CAF Confederation misimu miwili iliyopita. Simba anapambana kwamba nikifika finali ama kama sijafika hapo finali bado nimefeli. Nataka nifike finali na nimzidi Young Africa. Mimi kumzidi ni kutwaa ubingwa. Hayo ndio yani wanachosema ni kwamba ni mtazamo wa Simba kwamba kama sitofika finali nitakuwa nimefeli. Lakini wakati huo kwa upande wa Young Africa kumwombea mwenzake kama mimi nimefika finali yeye achukue kombe kabisa hataki. Lazima anataka afeli hapa wakati robo finali ili amwite mwaka robo.
Abaki robo au nusu, yani asifike
Yani asifike kule kusudi asitibue wala asifike ile rekodi. Na kama kuna uwezekano wote wa kukwamisha hilo kwa Young Africa ama kwa Simba, hilo haziti. Lazima atakukwamisha tu kusudi ibaki hapo. Kwa mfano, michuano hii iliyofanyika weekend ile, michezo iliyofanyika weekend iliyopita. Unaona furaha Yanga baada ya kukwama kutoingia robo, furaha ilikuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Simba. Na maneno kibao kwamba hii kazi na wenyewe, wewe msubiri sijui huko, msubiri na Mungu.